Sawa. Leo tumefika mpaka mtaa wa Ndode huku Mbeya.
Nonde.
Nonde.
Nonde. Majina yenyewe, majina ya Kinyakyusa haya.
Ndode. Sawa, Nonde, Nonde.
Mtaa wa Nonde, sio Ndonde.
Hatujakwambia ukae.
Mwacha kae.
Kakae kule.
Leo tumefika mpaka mtaa wa Nonde. Nimekuja kuzungumza na Malkia wa Nguvu, pambe za Mbeya. Nimeambiwa ukitaka Mbeya wanawake wachakarikaji, wachangamfu, nenda Ndode.
Ndio hao hapa.
Nonde.
Nonde wewe.
Nenda Nonde.
Utataibia jina.
Yani nenda Nonde.
Nonde, yani utasikia kijiji kingine sasa.
Nakwambia kijiji kingine kweli. Mambo poa, unaitwa nani?
Poa vipi dada? Naitwa Esther.
Esther nani hapa mtaani maarufu kama nani?
Mimi ni kama maarufu tu kama watu wengine, mimi ni mzao wa Nonde, naishi Nonde. Ila mimi si nikuelekezee nini?
Hebu niambie hapa unafanya kazi gani?
Mimi sina kazi yoyote, ila mimi kazi yangu ni ile naishi, nakaa Nonde, pata 200 nakula, kipata mtu akanipa 300 400 naishi, maisha yanaendelea, lakini hivyo ndo ninavyoishi mimi.
Kwa hiyo maisha yako yanategemea na mtu.
Ndo maana yake.
Apite mtu ndo ule.
Ndo maana yake.
Unyanyuke uende kwa mtu ndo ule.
Ndo maana yake.
Lakini nimeona ngozi yako imeng'aa, unatumia mafuta gani?
Sipaki mafuta yoyote, mimi napaka mafuta ya mgando.
Ya mgando.
Ndio.
Umependeza.
Asante.
Hebu niambie wanawake wa huku wana sifa gani hasa?
Sisi wanawake wa huku hatuna sifa yoyote zaidi ya mikopo, zaidi ya yaani tuseme tunaoa. Sisi Nonde tunaoa.
Hapo ndo nilipokuwa napataka. Naomba urudie. Wanawake wa huku wana sifa gani?
Sisi wanawake huku tunaoa. Wanaume aje kwako alale geto siku moja, ang'ang'anie, kesho nakuletea nguo ya kwanza, ya pili umfulie, hapo kesho anakuja moja kwa moja.
Na begi.
Ndo maana yake.
Kesho kutwa kabati.
Ndo maana yake.
Wanaume wa huku wanataka kukaa kwa wanawake.
Ndo maana yake. Wanaume huku hawaoi. Usio ukajichanganya ukasema eti nakuja Mbeya kuja kuolewa, utachelewa.
Nonde, hususani kama Nonde.
Huku Nonde sisi tunaoa.
Kwa hiyo mtu usijichanganye ukasema unakuja Mbeya Nonde.
Alo mama, yani ulianza kume, yani unajua kulikanyaga au kulikoroga? Alo. Oho. Hapa hamna waoaji, kuna waolewaji.
Amina.
Nonde hiyo.
Sawa? Wanaume wa hapa. Kwanza ukimkuta mwanaume kukupa 2000 kwa siku, nenda kanisani kama abudu Mungu.
Asante.
We. Usiniambie.
Na kuelekeza live na kuchana. Mama si ukajichanganya kuna uzuri wako ulionao ukasema si nimepata mume Nande, anataka kunioa. Halo. Foleni kutoka hapa mpaka wapi? Mimi
Ukitaka warefu wapo.
wembamba, wafupi, weusi, Waarabu, Wahindi. Si nikutajie kabila gani labda unachotaka we mama. Wote wapo. Ila sasa pale kwenye kutunza, kwenye kuoa ndio kipengele.
We.
Mama, habari ndio hiyo.
Kwa hiyo huku wanawake wanajitunza wenyewe.
Ndo maana yake.
Ndio maana yake. Yaani ujitunze wewe, yaani ujitunze wewe.
Na
Kwanza moja, wanaume tuliopata tuliobarikiwa Nonde hii, akuzalishe, utunze mtoto, umtunze mume, ujitunze wewe, ulipe kodi ya nyumba, umlishe, umfulie nguo, umnunulie sabuni.
Unaambiwa watoto ndio zawadi.
Yaani ndio hivyo mama. Kama ni mnywaji umpe na hela ya pombe akanywe bao kwa jitangaze na wenzie huko na maisha. Umeona, asijue kwamba kodi inatoka anatoa nani, hela ya chakula leo katoa nani, yeye ni kuvimbisha tu tumbo.
We. Asante. Hebu niambie ulisema nini? Wanakupa mtoto afu wanakuambia
Wanakuambia nini? Nimekupa ni zawadi. Mwambie huyo mtoto ndio zawadi niliyekupa. Maisha mengine yanaendelea, utajua wewe hayo maisha utakuwa unaendelea nao wewe. Ila hao watoto ni faida yako wewe, ni zawadi yako.
Ukimwambia leo baba mtoto ajara, anakwambia nikwambie uzae, nikwambie na shida na familia.
Wewe.
Mwenyewe nikotoka na familia nyingi.
Hatukubaliana kuzaa.
Hatukubaliana kuzaa, ujipendekeza.
We.
Ikiwezekana mtoto basi mpeleke, alafu ni sawa kuelekeza mama. Huku Nonde tuna mama si mbaba anaitwa Shamala. Kwa ukishindwa kulea anakwambia mpeleke kwa Shamala pale.
Ndio anatulelea watoto wetu.
Ndio anayetulelea.
Shamala na kituo na nini?
Ana kituo.
Ana kituo. Yaani kwa watoto ambao hawajiwezi, hawatunzwi, ndo Shamala ndo kazi yake pale.
Wana wazazi wao lakini hawatunzi.
Kwa ukimwambia huyo mmeo si mmeo si basha si nani, mtoto ajara anakwambia mpeleke kwa Shamala.
Akale, mbona wengine wanakula kwa Shamala?
Akale.
Shamala anatoa wapi hela, anapewa msaada na serikali?
Anapewa msaada na serikali.
Kwa hiyo ulikuwa unaniambia kitu sasa nimesahau, ulikuwa unasemaje? Kuna kitu ulikiongea tunaongea hapo kuhusu na wanaume kishakupa mtoto anakuambiaje?
Nakwambia mtoto zawadi yako, kajipambanie huko, mi kazi yangu nishamaliza.
We.
Si wanawake tutazurura huko, atakayetokea naomba 1000 ukapata, unanunua mboga za majani unapika mtu anakula.
We.
Sabuni yenyewe uende ukaombe kwa jirani. Naomba sabuni nifulie.
We Mungu.
Haki ya Mungu ndala yenyewe unakuta imekatika hata kushona kazi.
Kama ya kwangu.
We.
Kazi yako tu ndio hivyo, utalanda utaenda huko, pombe yenyewe unaenda kuomba kama hivyo unakunywa, unaambiwa kunywa naye kidogo, siku imeenda.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wanawake wa Mbeya wao ni wapambanaji kweli.
Ndio maana yake. Hususani hasa yani kama nonde hii. Yani kama nonde hii mimi tu, yani kama kuna pepo fulani hivi. Umeona? Yaani mwanaume asubuhi anaondoka hata mimi hajakuachia. Leo ulimpikia Chinese, jana ulimpikia figiri, alafu jioni anavyorudi anakwambia yeye yani umndani hata nyama hatuli. Wakati huo muda ameacha shilingi ngapi? Nakwambia baba, kwa mimi nikadange nikajuze ndo nikulishe nyama.
We.
Nakwambia utajua mwenyewe, ila mimi nataka nile nishibe nilale.
We.
Nifuliwe, nioge, nipake mafuta nipendeze.
Mwingine
Mwingine anakuachia shilingi 500 asubuhi anavyoamka. Akishaamka 500 hii shilingi 500.
500 hii?
Ile jioni anaporudi anakuja anakuta wewe umeshamwandalia pale nini nini mboga za majani kutokana na ile hela aliyoacha pale. Haya, kikutwa hujapika nyama pale, anaanza kuuliza mbona hujapika nyama? Hela yenyewe aliyoiacha ni shilingi 500. Unabaki unaanza kumshangaa we, ile hela tena naanza kunani na, unabaki tu unamshangaa hapo hapo tena, we yaani hujapika nyama, kwa nini usinani wewe?
Na vibao tu. Ila dada niongee mimi maisha yangu ya ndoa yangu itatoka.
Eh? Mimi si nilikuachia hela, kwa nini usinipikie nyama?
Habari ya ndoa yangu.
Sijui nini na nini. Pale pale naanza mzozo nini, ngumi kibao.
We.
Kuogoa hela na kutogoa
Eh?
Dada,
Ulikuwa unasema una story gani?
mwanamke hapo hapo.
mimi hapa kiufupi tunaongea ukweli. Mimi hapa nadhani ndugu zangu wote wananijua. Mimi kwetu ni hapo chini. Ila mimi ni ndo tena ndo rafiki yangu mkubwa.
Halima yupo patasema.
Yaani mimi nimeoa, sio nimeolewa. Nimeoa mama na hapa tuone.
Hapa wote tumeoa, hamna mtu aliyeolewa, wote tumeoa.
Mimi nimeoa.
Eh?
Mwanaume wangu ananitesa ambaye babake ule mtoto.
Wote tumeoa, hamna mtu aliyeolewa mama, wote tumeoa.
Eh.
Kodi sisi, kila kitu kulisha.
Unaniona hizi ngeo usoni?
Sina mama.
Halima, ngoja nitoke huku nakuja shoga yangu. Najua una uchungu lakini jikaze shoga yangu.
Mama kinaniuma. Unajua kuna kero, unajua mtu kuna kukeleketwa.
Jikaze shoga yangu.
Jamani.
Auntie,
Sasa mtu
Eh.
mimi sio
mwanamke
Sawa.
Na watoto,
unamkia ba. Una
Auntie,
watoto wale.
watoto.
Sawa.
umemwona ule mtoto?
Eh, nimemwona. Yule mdogo.
Yule ni malaika wangu, hivi analia njaa, sina hata mia.
Kweli?
Babake amekaa pale.
Mungu.
Mama na hapa.
Babake tumemkuta.
Anacheza kama
Yuko pale na habari.
na hata haulizi kwamba leo
Hana hata mia. Nimeishi naye, unaenda naye mwaka wa 7. Yaani naishi naye, kodi nalipa mimi, japo sina kazi. Mimi maisha yangu nahangaika, ila nashukuru Mungu, familia yangu haijanitenga. Mimi kwetu tuko watatu, ila wananisaidia kile kichache walichokuwa nacho huwa wananigea kwamba Yesu anajishikilie. Lakini inafika mwisho sister, unachoka. Naishi na mwanaume mimi anacheza kamari masaa 24.
Akipata hela kwenye kamari.
Hajui shuka, hajui godoro, hajui kitanda, hajui sahani. Mimi nakula mama na hapa mzazi, mamangu mimi nimemzika Nonde hapo, sio mbali. Na hapa kitu ambacho kiko moyoni. Inawezekana Mungu amekuleta wewe, labda inawezekana matatizo yetu sisi kama
Si hapa tuliokuwepo hapa wote sisi wazazi tulishazika, ni mayatima.
Wote ni mayatima na tumechoka.
tumechoka.
Haki ya Mungu hatuna baba wala
Eh?
Ila maisha yanaingia, hatuna mama, wote
mama. Haki ya Mungu nakwapia.
Tumechoka.
Unavyotuona
tuliokuwepo hapa
Sister, tunalia shida,
hivi mama, ndugu yangu.
hamna mwenye mama.
tumechoka.
Hatuna baba. Asiwe huyu,
Tumechoka, tumechoka.
Hatuna mama.
asiwe yule, sio nani, wote hapa hatuna baba, hatuna mama.
Yaani hapa sisi ni yatima.
Ila ukipiga sababu haraka haraka wanaume wenyewe tunaoishi nao wanatuchanganya akili.
Tumechoka. Tumechoka. Sisi nimeuza godoro.
Sawa, sawa Halima nakuja.
Hata kuoga tunashindwa.
Pendo, Pendo nakuja, nakuja, nakuja kwa kila mmoja, eh?
Hizi rangi tumepewa na Mungu hizi.
Nimeuza godoro. Kama naongea unafiki, ongea ndugu yangu, ongea usista. Nimeuza kitanda 5 kwa 6 mpaka nyumbani naambiwa mimi nimechanganyikiwa.
Kitanda.
Mimi sijachanganyikiwa, niko sahihi afu niko vizuri. Ila kinachonichanganya ni mapenzi. Ila sasa kama kuzaa hata mbwa nazo zinazaa sister. Ila mimi si niseme nini? Na ni fimbo kweli ya kumchapia mtu. Ninachokiomba si niseme nini? Najitetea kwa nafsi yangu. Sijui kama wanaonisikia wananisikia. Mimi sio kilema, hapana. Mimi ni mtu ambaye niko timamu na miguu yangu na mikono yangu na maisha yangu. Hivyo, na sio kwamba na maisha niko kwangu, hapana. Mimi napanga nyumba hizo, nahangaika leo hapa, kesho hapa, hivyo hivyo na familia zangu, kuna mtu pale analia. Hayo ndo maisha yangu mimi ninavyoishi. Ila sister, kama umekuja kutukomboa sisi Mbeya au kuja kutafuta, tunakuomba utusaidie.
Saidia kupitia hilo.
Tunakuomba.
Yaani kwa kupitia hilo tunaomba tuangalie kwa jicho lingine.
Nimeongea kwa uchungu. Kama umeweza kutusaidia kwa hili, tunaomba tusaidie lingine.
Maisha kwetu ni magumu.
Mimi ni mwanamke mwenzio.
unga unaenda kununua nusu
Na una watoto.
Nakuomba, niko chini ya miguuni mwako. Wewe ni mwanamke mwenzangu, inawezekana wewe ni mdogo wangu.
moja na watoto watatu wanne.
Tunaomba tusaidie.
Bado na baba mtu watoto
Wewe uli wale watoto wa baba.
Tunalia. Hatuna watu wa kutusaidia sisi huku Nonde.
Sisi kuonekana wewe sina rais, sio nani, sio Tulia, sio ni mbali, yule ni mtu mkubwa. Hatuwezi, sisi ni wanyonge. Tunaomba Mungu inawezekana leo kupitia mpaka nikaitwa mimi mule ndani nikaja kufuata wewe. Tunakuomba sisi. Unaweza kutusaidia mbele.
Sawa, nimewahi. Ulikuwa unasema kitu?
Ndugu yangu, mwisho wa siku tutaongea, mwisho tumkufuru hadi Mwenyezi Mungu. Umeona? Sisi ni kweli sisi ni wananonde hapa kama mnavyotuona hapa. Yupo dada yangu hapa hana baba wala mama. Niko mimi hapa, mimi mama yangu ndo nimetoka kuzika juzi kati hapa.
Umeniambia wote yatima.
Umeona? Ile ukipiga hesabu ya haraka haraka wanaume tunaokaa nao, yaani asilimia kubwa ndio wanaotuchanganya akili. Umeona? Mtu unafika hatua ndugu yangu unaenda kujiuza, yaani mwanaume akikwambia ni 5,000 inakubidi uende ukajiuze mwili kwa sababu ili familia ndani fanyaje? Ile. Haya, yote 9 10. Hiyo 5,000 ulienda kujiuza sasa. Baba mtu naye utasonga lugha atakula. Umeona? Asiulize. Ndugu yangu, hiki chakula umepika, hela umekuta wapi? Huna biashara. Hela sijakuachia hata 100. Umeona? Ndani huna unga, unadaiwa kodi. Utanunua nusu ndani una watoto 4 5, hiyo nusu itawatosha. Umeona? Una watoto 4, mama 5, baba wa 6. Umeona? Mwanaume anaamka asubuhi anakwambia nenda kazini, ukipiga sababu haraka haraka ukitembea katika mazingira yani mazingira yani ghafla binivu, unamkuta mtu yuko busy na dubu. Mara yuko busy na kamari. Mara mtu ametagia pombe anakunywa. Sasa hebu naomba niambie ndugu yangu, je, haya ni maisha, je, tutafika wapi nayo? Kama sio ni majaribu tu. Umeona? Na ndio maana maradhi mwilini hatukosi, ni kwa sababu mtu umeamka huna hata 100, utashinda kwenda kujiuza. Mtu umeona mtu ameshika 10,000 zake. Una njaa. Kama unavyoniona hivi. Nimeamka leo sina hata 100. Sina mkaa nyumbani, unga umeisha, mboga sielewi. Na mwanaume naambia saizi amekaa kule anakunywa pombe. Mimi ndo nimeng'ang'aa tu macho hapa. Haya, huyu atapita mwanaume hapa ana 10,000 na 20,000, nitashindwa kutoka naye. Nipate hela ya kula. Lakini sasa je, maisha tutafika nao wapi mpaka lini?
Hebu ngoja kwanza nikuulize kitu walimu. Hivi kwani hamwezi kujishughulisha kufanya biashara?
Mama, biashara uwezo wa kufanya tunao. Mtaji unakuta wapi? Nani wakupa mtaji labda? Hebu naomba niambie. Wakupa mtaji nani? Itake mtaji anipe hiyo nikaa naye. Mama na 5,000 hii hapa, si ndio?
Na wewe una 5,000. Jumlisheni.
Nenda hata Ilolo kule kajumwa hata mboga. Hao wanaita mboga mboga mitaani hawapati hela mama. Mbona wanachanga mchango elfu moja moja inadumu ndugu yangu.
Na mtaji ndio hiyo 10,000 15,000.
Debe la unga utasaga tu. Umeona? Kindoo cha mkaa utanunua. Kita moja cha mafuta utakinunua utakipaki ndani. Sasa huna biashara yoyote. Mwanaume hana mpango na wewe.
Wala msaada.
Umeona? Wala msaada. Ndo kwanza yuko busy na madubu. Na mchina ametuchanganya kweli akili. Mchina ndo anaachanisha ndoa za watu asubuhi, mchana, jioni. Madubu mwanaume akipata hela huko yeye muda wote ni dubu, nipe tokeni za 2,000, nipe za 5,000, nipe za shingapi. Mwisho wa siku mwanaume anabaki tengelekete.
Sawa, mimi kuna kitu ninataka kuuliza, naomba mnijibu. Kabla mjaanza mahusiano, mnakuwa mnawaangalia wanaume ni watu wa aina gani au mnakuwa mjui mapenzi yanakuwa gani?
Ni kweli kabisa mama. Mwanaume anapokuja kukutongoza, ndugu yangu, makucha haya anaficha hivi. Umeona?
Unakuwa hujui.
Unakuwa hujui tabia zake. Lakini pale unapomkabidhi, unapomkaribisha ndani, ndo hapa anaanza kuonyesha tabia zake kwamba mimi ndo nilivyokuwa hivi.
Siku ya kwanza
Siku ya kwanza atakulizisha.
atakuachia 10,000
Atakuachia 10,000. Ukimwambia basi baba nina nini, mama chukua hiki hapa. Mpe siku mbili tatu mbele huko. Matusi, yani umemwambia nimetoka kuzika mama juzi, anakuambia
na kupigwa juu.
basi ndo kama mama mkaima. Usinizoe sina, ndio maana mama yako alikufa kifo si nini na nini, ndio mama yako igongwa. Hebu naomba niambie, ungekuwa ni wewe umetoka kuzika mama juzi hapo nakwambia na mama yako, ndio maana mama yako alifariki. Unachukua maamuzi gani?
Unatukana mama yetu. Ndio mama yako alikufa ukimwi wa zamani.
Ndio maana mama yako alikufa AIDS ya zamani ambayo vidonge vilikosekana.
Kuwa hamna, kiwa anaweza kufa siku moja 100,000.
Vilikuwa hamna, kidonge kimoja kinauza laki au 50,000.
Mama yako alikufa haraka.
Wote chukua maamuzi gani? Alafu kipiga sema ndio maana ambaye anasema nitakutunza, nitakulinda, nitakulea kwa kivyovyote vile, kodi nitalipa.
Shida zote nikabidhi mimi.
Shida zote mama nielekeze mimi. Leo ndio akunitukana leo tena.
Kwa hiyo kumbe tatizo hapo linakuwa ni kwamba mnavyoingia ndani, mnavyokaa baada ya miezi 6 mwaka wanabadilika.
Sio mwaka mama.
Yaani sio mwaka, yaani wiki tu, mwaka ni mbali.
Huko mwaka sasa ulikoenda wewe sana usema umepiga kutoka mpaka Babatini.
Mbona mwaka utakuwa umekuona maisha yako mazuri na una mtaji?
Mwaka utakuwa umeshatoboa. Sawa mama?
Mwezi mmoja hata mwezi hauishi.
Ni wiki mbili tatu, yani unaona Kama nyumbani alikuwa anafika saa 2.
Hata kulaksi wiki mbili za mwanzo.
Si ndio?
Subiri akimaliza nitakupa mic.
Kama nyumbani alikuwa anafika saa 2 usiku, umenielewa? Basi unajua kwamba ikipita wiki anakuingilia saa 8, saa 7. Yaani mwezi analala huko, anakuambia kwani ufikiri nilikuwa nakuja huko nilikuwa na peke yako? Nilikuwa na mke mwenzio huko. Utajibu na ndani ushamkaribisha na mabegi yashatua na nguo zipo na wewe ndo unafua.
Kwa hiyo kumbe wanaume wanaofanya hivyo wako majumbani kwenu.
Ndio manake.
Wakati mnapendana wanakuwa wanakuja nyumbani kwenu.
Wakati
Wakati mnaanza kupendana wanakuwa wanakuja nyumbani kwenu nyinyi kulala kwenu.
tunavyoona mahusiano? Ndio. Sasa ndio mapenzi na moto moto tena ndugu yangu. Umeona, namkaribisha baba, nimepata huyu wa kunitatulia shida. Kumbe ndio unaongeza debe tatu za matatizo.
Za shida.
Unaona bora kindoki ningebaki na kindoki kita 10 kile kile.
Sawa. Pole pole sana. Ulikuwa unaongea nikakustopisha kwa maana yani mic wewe huyu akiongea na wewe unaongea makelele yanakuwa mengi utashindwa kuelewana. Yaani hizi stories zenu zimenifanya nimenywea, nimekuwa mdogo. Poleni.
Asante, tunashukuru kwa kuja kutembelea katika kata yetu ya Nonde. Mimi kwa jina naitwa Gwakisa Asimese Mwasoni, natokea hapa hapa Nonde. Mimi ni mkazi wa hapa hapa. Kwa shida ambazo tunazo, hata hizo ongea ndugu yangu hapa, mdogo wangu, ni kweli hizo zinatukabili sana, yani sana. Mwanaume unaweza kaa naye tu siku mbili tatu amekupenda, ndio unakaa naye wiki akakuulizisha nini, ukaelewa sasa nimeshapata kitu, kumbe unaongeza matatizo juu ya matatizo. Na ni bora sababu bora ningekuwa nakaa tu maisha ya peke yangu. Unakuwa una familia inakusubiri, uilishe ufanyeje? Lenyewe likitoka tu limeondoka, likirudi ndio hivyo tu. Akifika matusi, vibao, ugomvi mzito. Kama hivyo ongea mdogo wangu hapa, analeta matatizo tu mengi tu nini, kipigo nini. Kwetu kwa tunapigwa na tunapigwa ukweli. Huyo mwanaume ukiangalia unamlea, analala, hajui kodi ya nyumba, hajui sabuni inauzwa shilingi ngapi, hajui maji unavyochota ndoo moja inauzwa shilingi ngapi, haelewi. Yeye akifika tu hapo ni makelele nini, ugomvi sana. Anakuja na amelea kutoka wewe ndani umelala, wakati anakutafuta alikuwa ni mpole kama Pluton. Na alikuwa mdogo kama Pluton. Lakini sasa mtu huwezi kufanya nini? Kumkazia mtu moja kwa moja kwa muda huo kama unamhitaji na yeye anakuhitaji.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hapa mfanye nini? Itakiwa mtu afanye, unamwangalia maangalizi, unamwangalia maangalizi. Lakini ishafika wiki imepita, wiki ya pili, mwezi, anaanza kujiotisha mabao, kuonekana yeye ndio baba mwenye nyumba, yeye ndio kila kitu nini, ndio hivyo udhaifu wetu ambao tunao hapa Nonde. Na hapa kufanya biashara hapa Nonde sisi sio kusema tumeshindwa, ni hali ngumu ndio leo tutatiza, tunashindwa kufanya nini? Kufanya biashara. Mbona biashara ziko nyingi? Unaweza mtu akupika kande ukauza asubuhi, unaweza mtu akupika hata visupu wa jioni, visupu hivi ukauza. Lakini kwa hali ya maisha kwa hapa Nonde, kwa kweli tumeshindwa kutokana na wanaume tunaoishi nao. Hawajui kutafuta hela, wakipata hata hela kidogo hela zao kwenda kuchezea tu dumbu kamari na kuvutia pombe, kunywea pombe na kuvutia mabangi yao.
Sawa. Hivi hebu niambie kwa haraka haraka unahisi tufanyeje?
Yaani kwa haraka haraka mimi kwa uwezo wangu tu mimi, kwa sababu mlivyokuja mimi na kwa uwezo wenu nyie, nimefika kama wewe mtufumbue maisha yetu kidogo, turudi kwenye hali zetu za zamani. Ni bora mtu jiishi kama wewe ujifanyie biashara zako. Kwa tumeona msaada mkubwa ulioonekana mlivyoonekana nyie kuja hapa kijijini kwetu, na sisi tumefurahi sana mlivyokuja, ili tujue nini mtakachotusaidia sisi.
Sawa. Jamani, wameongea sana hapa ni Nonde, Mbeya. Hiki kijiji nimeambiwa jamani, nenda Nonde utapata kila unachokitaka. Kuna wanawake jasiriamali lakini wanashindwa kujikwamua. Kuna wanawake wapambanaji lakini vile vile wanapitia magumu sana kwenye ndoa zao, wanapitia magumu sana kwenye familia zao, wanapitia magumu kwenye jamii kwa ujumla. Kama ulivyosikia mwanaume unakuta kutolea maneno mazito mpaka yani msiba anauchukulia kama vile sababu ya wewe yani kukusema, yani ndio mtu atakusimanga kwa sababu umefiwa. Msiba huwezi kuwa kitu cha kumsimanga mtu. Mambo.
Poa, anaitwa Pendo Juma, mzaliwa hapa Nonde. Mimi maisha hapa Nonde ni kweli ni magumu. Na mwanaume nilozaa nao watoto wawili. Ila kanitelekezea.
Kwani Pendo una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 24. Amenitelekezea watoto, niko nao mwenyewe, nakaa na dada yangu ananisaidia kulea watoto zangu. Ninachoshukuru, nasema asanteni kwa kuja, wenda mkatufumbua, mkatupa elimu, tukajua jinsi ya kutafuta hela, jinsi ya kujiongeza.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kingine, wanaume tunaolewa nao, aidha tungekuwa na akili ya kutambua kabla hujaolewa, ingekuwa imetusaidia pakubwa sana. Mtu naona naolewa na mwanaume huenda atanisaidia, huenda nitakuwa nimepunguza matatizo ya nyumbani, kumbe ndo naongeza matatizo ya nyumbani. Kama sisi hapa mama yetu alikufa wakati ni wadogo, angekuwa ni mtu kusema labda atatusaidia, tungekuwa tumesaidiwa. Mimi na dada yangu ambaye ni huyu, damu moja ndo nilipofuata.
Kumbe ni dada yako?
Ndio nilipofuata mimi.
Unajua mfanani kabisa.
Ndio tumechangia mama na baba. Ndani mwetu tuko sita. Ndani mwetu tuko sita. Ila maisha ya Nonde kweli ni magumu, manake kuna muda mwingine nikikosa hela ya kula mtoto atatokea mtu na 5,000 ndaenda naye. Kuna wengine hadi njiani wanatubaka kwa sababu unatoka umelewa, una stress za watoto, hajala, hajafanya nini.
Kweli?
Atakukuta tu njiani na nyumba zenyewe tunazokaa ndo hizi za vichochoro, atakukuta umelewa. Sasa utapiga kelele, nani atakusaidia? Utaambiwa yule ni mlevi, kazi yake kunywa. Kwa hiyo hawawezi kukusaidia. Lakini wewe ndio ungekuwa na mume wako anakuelewa na anakusaidia nini, unaona pombe ya nini? Bora niende kanisani nikamwombe Mungu anizidishie, labda pale ninapotoa kanisani ataniongezea.
Kabisa.
Lakini ndio hao wanaume tunaowapata matatizo. Kama hivi saizi mimi nilopata mwanaume ndio kwanza yuko huko na wanawake wa kutosha.
We.
Wala hata hana habari. Hata ukimpigia simu hata simu yako asipokee.
Aisee, poleni.
Ukipiga simu na matusi upate.
Kweli?
Haki ya Mungu tena. Ila mimi nashukuru nakaa na dadangu ananisave, ananisaidia. Akipata watoto wanakula, kikosa na mimi ndapambana ile yote yaende.
Maisha.
Nimejenga. Nonde uchawi umejaa. Naongea ukweli kutoka moyoni. Mimi ni mzao wa Nonde. Siongei naigiza. Naongea kutoka moyoni. Nonde uchawi mmoja umejaa. Mimi hapo unaponiona mdogo wako, naweza kusema wewe mimi pia ni mdogo wako. Yaani wewe mi dadako. Unaona vizuri? Mimi hapa nimekulia Nonde. Mimi nashika hela sana, tena nyingi. Ndugu zangu hawa hapa, sijinadi. Sijaifanyia kitu cha msingi hata siku moja.
Nakuelewa.
Nakunywa sana pombe. Hela zangu zote watoto wangu hawavai nguo. Mimi mwenyewe pia sinunui nguo. Naweza nikatoka na 100,000 nikaenda nao maendeleo wiki
Maendeleo ni wapi?
hapa.
Ndio kwenye kilabu hicho.
Ndio. Nikatoka tena, maana mimi nina kadi ya benki CRDB ndio naotumia mimi.
CRDB Bank. Uko vizuri, uko vizuri.
Nikaenda nikatoa tena hela. Nikaja nazo, sina hata mia. Hata ndala zile zimekatika hizo, sina hata mia.
Ngoja kwanza malize.
Ninachoongea sio cha unafiki. Huyu mwenyewe nimeshaenda naye zaidi mara tatu mara nne.
Nakuelewa.
Akisupport atakuwa muongo afu mnafiki. Yeye akatae. Naongea kitu ambacho kiko moyoni. Hii Nonde labda tukikopa mikopo, hii Nonde tuame. Yaani hii Nonde tuondoke, tutatoboa maisha mbele. Huku tunachokifanya hakuna kinachowezekana hii Nonde, hata ungeshika milioni 1. Mama na hapa. Na mdogo wangu nimemzika juzi. Hakuna sister unachokifanyia. Maisha yetu sisi ni kulewa, ni kuoga. Si umetuona saizi hapa tumekaa tumekunywa hizi master. Saizi kila mmoja tutawanyika tenda kwake. Tunaonana saa 2 kwa shingo pale. Tunaona saa 2 tunaenda kudanga, tunatafuta wanaume, hatutafuti pombe.
Lakini sio kama maisha mnayoyapenda au sio kama mfanye vizuri maisha.
Sisi tumelogwa. Sisi Nonde tumelogwa na uchawi upo. Kwa nini tufiche vitu ambavyo vi halisia afu vipo? Nonde kuna uchawi tena umezidi.
Kwa sababu unanishangaza unavyosema kwamba wote hapa hamna kazi.
Wote sisi tulio hapa, hakuna anayefanya biashara. Aniambia anayefanya biashara hapa anyoshe kidole.
Na mkifanya biashara inakuwaje?
Hakuna anayefanya biashara sister. Hakuna. Nakuwa na milioni mimi nimekabidhiwa, si nikwambie nini? Sitaki kujinadi, nikiongea sana naongea sana.
Niambie.
Naongea kitu ambacho halisia kiko moyoni.
Nakuelewa, tuongee.
Naongea ukweli. Yaani hata ukifanya biashara kuuza viazi wanakuloga. Mama na hapo. Hata ungeuza sambusa unalogwa. Maisha yetu sisi tunapigwa jini, ni kulewa, ni kuamka kama vichaa, tunahangaika masaa 28 kama mambwa. Kwani tufiche vitu ambavyo vipo? Mimi naongea kweli, naumia. Mwenyewe sipendi haya, sio maisha yangu mimi. Mimi sita sio maisha yangu. Naongea nalalamika, naomba kutoka moyoni. Mimi na familia natoa watatu. Naumia. Naongea ukweli. Sauti yangu imepaa. Naongea naumia, mimi ni mwanamke. Ila tunapofanyiwa sisi sio.
Nakuelewa.
Yaani sio. Kuanzia huyu yule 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 sister aliyekaa hapa ile kwa sio maisha yake.
We.
Mama na hapa Todi namfahamu kama njaa, ni dadangu. Naongea ukweli. Leo hii yuko wapi? Tunapanga nyumba za ajabu, tunakaa kwenye mapagala, tunahangaika, tunashindwa, tunalewa. Yaani hivyo. Alafu tunalizika. Kwa nini? Wewe ujiulizi?
Sio kweli, sio kweli.
Wewe ujiulizi?
Mimi mwenyewe nimeshangaa.
Unashika milioni 1 alafu unabaki ya kesho unatamia, ujiulizi? Kuna nini katikati hapo? Kuna nini katikati hapo?
Kwa nataka kuniambia wasichana wengi, wanawake wengi wa hapa ambao marika yetu sisi hawaendelei kabisa.
Mama na hapa Todi. Mwanamke aliyejenga Nonde hii Ambao tunakunywa naye pombe. Twende hapa. Ndakuonyesha nani aliyejenga. Uongo? Twende. Watu wana matako yako mpaka kule, lakini hawana maisha. Wanahangaika mwanzo mwisho. Kwa nini? Na kwani tunafanyiwa hivyo? Haya, hapana, tumechoka. Na sisi tunalia, na sisi ni wananchi, na sisi ni watu kama watu wengine. Na sisi tunalia, tunaumia, na sisi binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo tufanyiwe vitu vya ajabu? Tumechoka.
Ngoja Esther. Wewe Esther, unaamini ni ushirikina au ni maisha tuliyojijengea?
Ni ushirikina? Hapana. Sio kujijengea. Hapana.
Tungepata mtu wa kutufundisha wa kutupa darasa.
Sogea huku, sogea huku Pendo. Subiri kwanza. Wewe Pendo, amini wewe Esther, unaamini ni maisha au ni ushirikina?
Mimi naamini luangu binafsi, sio kwa wengine. Mimi luangu binafsi naamini ni ushirikina.
Ndio. Kutokana na jinsi vitu vilivyo. Sababu kuna mtu anajua mimi sio maisha yangu.
Mimi sikuwa hivi sister. Mimi sikuwa hivi. Sio kushinda vilabuni kuanzia asubuhi mpaka jioni, nashinda kupikia watoto wangu wanahangaika mwanzo mwisho na njaa.
Hem, sogea Pendo, sogea hapa hivi. Hapa hapa karibu ya Esther. Wewe Pendo, unaamini haya maisha ambayo anayozungumzia Esther na tuliyozungumzia hapa ya hapa kijijini kwetu?
Na ukisema kwamba tunajijengea,
Subiri ngoja kwanza nimpe aongee kitu.
Mimi ninachoamini
Subiri kwanza Pendo. Wewe unaamini ni maisha au tuliojijengea au kuna kitu tunafanyiwa?
ni maisha tuliyojitengenezea. Kama una uwezo wa kushika hela afu usijue kazi yake, si bora uache nyumbani. Beba kidogo, kunywa pombe. Zingine bakiza. Maana ukiamini ushirikina hautaendelea, na itakuwa ni yale yale. Ushirikina upo, anayekuloga hatoki mbali, ni jirani yako. Ila maisha, hata ungeshika milioni ngapi, milioni ngapi, ni wewe kusema hii hela nifanyie nini, nisaidie nini, nifungue kibanda cha nini au nifanye nini. Hata kama utapewa hela, hutaki kufanya biashara hapa Nonde, kafanya biashara mjini.
uwe utoboe.
Kaombe kibanda mjini, kaombe sehemu mjini ufanye. Sema hapa Nonde hatuna sehemu ya kutafutia hela. Lakini tungekuwa tuna sehemu ya kutafutia hela, huenda tungetoboa wengi. Huenda hata umri wetu huu tunaokunywa pombe, huenda tungeacha. Umri huo ulikuwa si wa kunywa pombe sisi, huenda tungekuwa tunacheza kwaya kanisani, tunaimba. Huenda naye Mungu angekuwa anasema kweli watoto wameamini. Tuko nao. Sasa sisi wenyewe tumejiandika, tunasema pombe, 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 pombe. Na ni kweli hivi sasa toka asubuhi hamna anayetambua mtoto amekula nini. Hata huyu. Mimi hapa nilipo nimekaa, ila najua wanangu wako wawili pale nyumbani. Sijawapikia hata hiki. Zaidi wamekula wali asubuhi basi. Hadi saa hizi hivi ninavyoongea. Na sina hata mia na sielewi. Napiga mawazo ya kwamba nikakope kwa nani mwanangu wale huu mchana na jioni basi.
Imani nguvu zinaniishia.
Zisikuishe tena.
Esther, nifunge kipindi hii kwa ajili ya siku nyingine. Kadi itajaa lakini hatuwezi kumaliza.
Tunaomba, tunakuomba, tuko chini ya miguu yako, tena tunakuomba tena. Mimi na akili, mimi ni mwanamke mwenzio. Tunakuomba mama, yawezekana huu ni uwepo Mungu amekuleta hapa. Amekutuma wewe uje sisi wanawake wenzio tuje tule kilio. Tunakuomba usiondoke ukatuacha sisi tunaendelea kuteseka. Uje utukomboe. Kama sio wewe, kuna wengine ambao wewe utaenda kuelekea kule.
Na wanaokuangalieni pia.
Na ambao tie tunachoongea sisi wanatusikia mbele huko. Tuko chini ya miguu yako. Tunaomba tukalie wapi? Nimesema yawezekana wewe umekuja kawa chambo, Mungu amekutumia uje Nonde, uje tukomboe sisi watoto wa Nonde. Tunakuomba dada. Tuko chini ya miguu yako. Yaani tunaomba tusaidie. Si nikwambie nini? Tunakuomba tutafutie yani yoyote ile biashara. Yaani hata kama tuuze machungwa, kila mmoja ajitambue ni nani. Sisi ni wazazi, hakuna mtu ambaye hapa ambaye hajazaa.
Naomba niwashukuru Halima, Pendo, dadake Pendo, Esther na wengine wote kwa kukubali kupiga story na mimi, kuelezea, kufunguka maisha yetu ya huku Nonde. Vile vile wapo watu wengi wanaotazama hapo. Mbunge wenu atakuwa anaangalia Mbeya mjini, dada yetu, mama yetu. Wako viongozi wa serikali wengi wanaodili na mambo ya jamii, vitu viko vingi ambavyo kuna wadau pia vile vile ambao wao wako Mbeya na wanaweza kuwasaidia kijiji, kwa sababu mwisho wa siku mtakaposaidiwa nyinyi mtakikwamua kijiji. Mwisho wa siku vitu vidogo vidogo vitapungua, kwenda kumjazia baba huyo, baba anaitwa nani, watoto mnamjazia sijui anawalea yule baba, mtapungua pia kujaza kwa yule baba watoto. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuru, namba zangu nitawaachia.
Mama, na sisi tukushukuru pia kwa ujio wako.
Daima.
Umeona? Maana Mbeya ni kubwa. Umeona? Huu ni mkoa. Lakini kwa vile umeona nitazama kwanza Nonde, umeona kwamba nijue kuna nini. Na ni kweli mama, tuna kero. Tuna kero kubwa ndugu yangu. Umeona? Jamani tuinuane. Tuinuane ndugu yangu. Yaani jamani.
Tunashindwa.
Yaani mpaka mimi nafika hatua naongea mpaka kigumizi kinanishika. Lakini mengi ya kuongea sana, lakini sasa tunakushukuru. Sawa, asante kwa vile umetuona si ndugu zako. Usitutupe, usitusahau.
Unavyoondoka beba namba zetu, kama kuna mengine yanayojiri tupigie.
Sawa. Sawa, asanteni sana jamani, nawashukuru wana Nonde. Nijishukuru mimi mwenyewe bwana, story nilizokutana na huku zimesisimua moyo. Zimenifanya nimenyong'onyea, nimekuwa mdeo kama mmegundua, mpaka macho yangu yameingia ndani. Story fulani hivi ambazo yani zinagusa kabisa kwenye moyo. Lakini ndio maisha yetu kwenye jamii. Yaani mimi kazi yangu kusogezea maisha ya mitaani kwenye Clouds TV, sio tu kukuchekesha au kukuletea mambo kila siku sherehe au kila siku kukuletea mambo ya kuchambana, hapana. Tunahakikisha kusogezea habari za mitaani kuanzia sijui raha zetu, shida zetu, maisha yetu yote kwa ujumla unapata Clouds TV kila Jumamosi saa 12 kamili jioni, lakini marudio Alhamisi saa 7 mchana. Mimi naitwa Kamshange, mhandisi, injinia wa Mgundi. Hapa na unguruma kutoka Mbeya, ndo naenda kufunga kipindi. Kabla sijafunga kipindi jamani, niwaambie waliozungumza mmeyasikia. Sio kwamba wanatunga, mimi nimeyakuta, nimeyaona. Mtoto alikuwa analia kweli pale, babake anacheza pale, anamwangalia mtoto analia, analia njaa, mama yake naye hajui cha kufanya, ananiangalia mimi. Sasa mimi inabidi nijitoe kidogo, niwape wakalisha watoto wao, maana maisha ndio hivyo, kuungaunga, kuunganishana, unganishana. Asante Kasio, asante wana Mbeya, asanteni wana Nonde, asanteni ndugu zangu wote kwa ujumla.
Wananonde, mama.
Tukutane wiki ijayo. Usisahau kuangalia marudio ya Mgundi Clouds TV.